Fataki zimepamba sherehe nyingi katika miji mikuu nchini ambapo Wakenya walikuwa wamekesha wakisubiri mwaka huu kuweza kufika. Majengo maarufu ya Nairobi kama vile jengo la KICC na UAP Old Mutual yakionyesha haiba ya maonyesho hayo kwa fataki ya hali ya juu kusherekea mwaka 2023. Hapa Nairobi, vituo vingi vya kidini na maeneo ya burudani ikijaa huku Wakenya wakipiga kambi nje kukaribisha mwaka mpya kwa mtindo wa aina yake. Kule Machakos walipamba anga kwa kuimba na miale ya baruti huku wakisema kuwa wanajivunia kupita wakati mgumu wa virusi vya korona.
Tunaweza sema kwamba wakati uliopita tulikuwa na kipindi kigumu kilikuwa cha corona, japo tulilalamiki sababu Mwenyezi Mungu alikuwa nasi na alituwezesha tukasimama. Naweza sema kwamba mwaka uliopita umekuwa na au kuwa mbaya kama wakati ule mwingine. Na hata ukiangalia jinsi vile siku ya leo wateja wamejitokeza kwa wingi na majirani kuja kujumuika na sisi kusherehekea mwaka. Hii ni jambo la kujivunia. Wakati wa corona hii haingefanyika.
Kule Embu kumbukumbu yao ikiwakumbusha changamoto za mwaka 2022 ambao pia walikabiliana nayo, na ndiyo maana wanasherehekea katika kambi ya Dunda Falls iliyopo ndani ya msitu wa Njukiri katika kaunti ya Embu.
Tukikumbuka kwamba mwaka wa 2022 kulikuwa na mitihani mitatu ambayo sote wafanyikazi wa administration pamoja na security na walimu walihusika katika kusimamia mtihani mitatu kwa mara ya kwanza katika maisha ya wanafunzi wetu nchini Kenya. Vile vile mwaka huo kulikuwa na uchaguzi ambapo kama washikadau katika mambo ya usalama tulikuwa na kazi mingi kuhakikisha kwamba Wakenya wanaishi kwa amani kabla na wakati na hata baada ya uchaguzi. Na tunashukuru Mungu mwaka huo ulikuwa mwaka ambao tulikuwa na amani.
Rais William Ruto kule Mombasa na viongozi wengi katika ikulu ya Mombasa ambapo walifanya mafungulia ya kukaribisha mwaka mpya wa 2023 kwa nyimbo za kidini pamoja na fataki za miale hewani. Wengi wa Wakenya wakiwa na matumaini ya kuwa na mwaka wa mafanikio mwaka 2023.
2022 ilikuwa sawa, 2023 ni mwaka ya kuasu. Tuna expect makubwa. Serikali ni mpya, mwaka ni mpya, so tuko sawa.
Sasa 2022 kuna mambo mingi sikufanya. Kuna vitu mingi sikuachieve, lakini 2023 I hope for the best. Haya, na 2022 sijakuwa na mtu lakini natafuta mtu.
My name is Catherine, and 2022 was a tough year, but I have my expectation that 2023 will be beautiful and brighter and with good opportunities financially.
My name is Teresia Mumbi. We thank God for everything, for He's bringing us to a new year without any diseases, anything. Yeah.
My name is Jane. I was happy. God has been grateful for the year 2022. We thank Him for the fire, for the gift of life and health. We are looking for favor, blessings, and a prosperous 2023. Happy New Year all.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Odee Francis.